Na nafikiri ule mzimu wa mwalimu wa nchi nyingine kuja kuchukua ubingwa kwenye timu nyingine kama ulikuwa unamtafuna. Una tayari una
Boateng anakuja kustuka ndani ya dakika 3 kasharuhusu goli 2 kwa Messi. Na ndani ya dakika 3 kashalala chini mara 2.
Yeye mwenyewe ndiye amepita pale pale. Miraji unasema kwamba
Yaani kipindi ile cross inakuja wachezaji wa Uingereza wanashindwa kuruka.
kama amegandishwa
Yaani kama wamegandishwa hivi.
Ingia kwenye kona ya mwisho ya mstari, kaipiga na kulia.
ndio.
Kile kitu kwanza nimeanza kusikia mimi kwenye TV upepo kabla mtu hajaufikia mpira. Sio mche.
Shemeji,
Mapema sana Uingereza walipata goli.
55 tu.
Dakika 55 baada ya kupata goli, Chagamba mfumo pale pale ulibadilika.
Iligonga mwamba ile pia akamwambia sikaeni hapo hapo msitoke. Msitoke na ileta tena. Alafu anasema naileta tena.
Tena.
Nikasema ndugu yangu Miraji zote hali gani?
na wachezaji wengi wakubwa na bora. Mpe CR7 Mike hiyo.
We
Aseme kuhusu Bruno Fernandes, subutu.
Enzo anaenda kupiga shuti, Pickford anaenda kulipa ngazi, si ndio? Pickford anaenda kuambia wachezaji wake, inakuwaje mtu anaenda kupiga shuti nje ya boksi? Ni eneo lenu la kukaba, mbona mnajazana hapa?
Si unakumbuka?
Kuna nini? Tulieni kwanza, tulieni kwanza. Hebu acheni kelele kwanza. Refa, piga njano kwanza. Unaweza kavaa koti nisionekane kama shati limechanika.
Ndio mechi 13.
Ndio mechi 13 kuna timu zimekwenda finali nazo, mbona mnanionea? Nyinyi vipi? Nazungumza maneno haya.
Sawa, ukiwa na akili zako timamu.
Tunakwenda kwa mechi ya mwisho.
Ndio.
Kilichomkuta
Leo anajikaza leo.
Ufaransa ndio kilichokwenda kumkuta England leo.
Yeah.
Kilichomkuta Ufaransa ndio kinachokwenda kumkuta England leo.
Ndio. Yaani leo England anaondoka.
Mtamuonea huruma.
England. Refa puliza haraka haraka kabla mzee Masatu hajafika. Bwana, katika jambo tunaloshukuru Mungu ni kwamba leo amani ipo. Mzee Masatu hayupo hapa, kwa hiyo faster faster kabla hajaja, hatutotulia hapa kama atakuwepo. Lakini nisahau kuambia kwamba Coca-Cola wanakuletea benchi la ufundi ambalo linakuja kufahamisha ya kwamba Uingereza ameondolewa kwenye michuano ya kombe la dunia baada ya kuchapa kichapo cha goli 2-1. Goli ameliongoza kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku yeye ndo ambaye ameondoka. Niko na ndugu zangu hapa, Che Guevara Umoja wa Mataifa, niko na Mohamed Makawila mzee wa penzi jipya. Leo kama mzee Masatu akitua hapa, mjifiche, mimi simo. Karibu sana benchi la ufundi na Coca-Cola, karibu mahali pekee ambako tunazivunja vunja stori kali kutoka kombe la dunia. Fainali ni rasmi ya kwamba atakutana Messi pamoja na Lamine ya Messi na Lamine ndio timu au majina? Na maanisha kwamba fainali ni Argentina akiwa anakaribishwa na Spain. Kitatokea nini? Tuko hapa kwa ajili ya kukupa hicho ambacho unakitarajia. Lakini nisahau kuambia kwamba mchezo wa jana England akiwa anacheza na Argentina, matumaini mengi sisi kama sisi hapa 75% tulikuwa upande wa Uingereza. Aibu
Unajua nini Chagamba?
ndio
Mimi mzee Masatu nilimkataa kwa sababu muongo sana.
mimi nilimkataa mazima
Ushanielewa eh? Na ukija kuangalia Chagamba michezo mingi ametabiri amepotea.
kweli mmoja.
Na mimi niliongea mchezo huu Masatu yale mabaya yake yote yanasaulika.
Makawila, sisi wote hapa tulikuwa upande mmoja kama maji ya Rufiji, maji ya mto Rufiji, tulielekea upande mmoja.
Tumetoka Ikulili Muhoro tunashuka Bandundu tano tunaondoka. Wenzetu Masatu akapandisha amefanikiwa.
Akasema anaenda kinyume. Tena alisisitiza akasemaje? Kilichomtokea jana nani Ufaransa ndio kitakachokwenda kumtokea Uingereza. Si unakumbuka?
Tulieni kwanza, tulieni kwanza. Hebu acheni kelele kwanza. Refa, piga njano kwanza hao. Piga njano kwanza hao kwanza mara moja hao. Tuheshimiane kwa namba umri, tunajua mambo jamani. Sasa mnaleta habari zenu za kwanza na sababu. Naam. Mna lolote la kusema?
Kwenye nini sasa?
Kati ya Mwingereza na Argentina mna lolote?
Tunayo.
Una lolote la kuzungumza?
Mimi shemeji, mimi nimenyosha mikono mapema, mimi nimenyosha mikono.
Mnyosha kidogo kidogo.
Nimekubali shemeji.
Huyu mdogo wangu, mtani wangu mbishi sana Miraji. Wote huyu bwana mdogo huyu. Hata huyu hapa.
Mimi sio mbishi. Cha kwanza nampongeza.
Usio mbishi. Kuna uwezi kuweza kubeba zamana sehemu ambapo huwezi kudhaminiwa.
Cha kwanza nampongeza. Cha pili
Sasa Mwingereza ulikuwa unamtegemea nani?
Chagamba.
Mimi na Messi, mimi na Messi.
Cha pili bado simwamini tena.
Shemeji bado huaminiki.
Bado.
Nasema hivi, Argentina ndo bingwa.
Sawa, subiri uone.
Tuendelee. Argentina ndo
Sawa.
Bingwa.
utake usitake,
Ustake.
Bado hatujafika.
inyeshe mvua isinyeshe mvua.
Umeona leo hizo kelele?
Sio kelele.
Chagamba bado hatujafika huko.
Ndio.
Bado hatujafika, tusike kwanza hii.
Tufanyaje?
Tusike hii ya jana.
Tuzike. Hatutakwenda baadaye kule.
Tukishasika tunafanya kikao cha familia, marehemu kaacha nini?
Haina shida, tukae tuendelee.
Unaona, tukishafanya kikao cha familia ndio tunaenda huko sasa.
Tuendelee.
Usigawe ulisi mgonjwa hapo kitandani bwana.
Katika mtu ambaye nimemuona amepoa kabisa leo, hata kuzungumza alikuwa anaogopa Makawila.
Chagamba, tunakuomba huyu mzee leo mnyime kidogo nafasi kwa sababu leo itakuwa kero.
Mtaje. Sisi nataka tuongee na Thomas Tuchel leo tulifanya.
Pamoja na yote, mimi naomba nimpe nafasi shemeji. Kwa nini uamuzi wake ulikuwa kinyume na sisi na umekubali? Alafu shemeji, jana nimepokea comment nyingi sana baada ya mchezo kutamatika, zinakuzungumzia wewe. Tumeambiwa sisi kwanza mpira hatujui, na wewe ulikuwa unawafanyia watu makusudi kuwatajia timu zingine, anayeshinda ni mwingine. Jana shemeji uliona maana ulijihakikishia ukasema kilichomtokea Ufaransa ndio kitakachomtokea Uingereza. Kwanza shemeji, hongera.
Unajua kuna kitu kimoja, Waingereza wana matatizo. Yaani kufika robo finali wao kaanza kutengeneza na paredi la kupokea ubingwa wakati bado asubuhi kabisa mambo bado.
Waingereza
Unanielewa?
ndio
Kwanza mimi niwape pole Waingereza, nawapa pole kwa sababu mwalimu wa Thomas, mwalimu wa England hawana tofauti na yule mwalimu wa Kongo.
Waingereza hao. Ndio. Ndio.
Inawezekana amesoma chuo hiki kimoja.
Kimoja
Kwa sababu haiwezekani time za mwanzo unaamua kwenda kutoa forward unaweka defense, alafu defense kwako unakwenda kubaki nyuma.
golini.
Kudefense kwa sasa hivi kisasa mpira uwe nao wewe.
Ndio.
Miliki mpira. Yule mwanaume kutoka Argentina kaingiza watu wawili, katoa beki kaingiza forward.
Ndio.
Wachezaji wawili wana sifa tatu. Ana sifa ya kukaba, ya kushambulia na ya kuchezesha. Wewe unatokaje?
Kweli amekufa hivyo.
Kile kiumbe cha Mungu cha hatari katika dunia hii jana kilifanya mambo makubwa. Imefika dakika 85 tu mwalimu anamwambia Messi 85, akamwambia basi tulieni nifanye kazi yangu. Mama ukimpushi adondoki chini, anaipeleka sehemu sahihi. Iligonga mwamba ile pia, akamwambia shikeni hapo hapo msitoke. Msitoke na ileta tena. Alafu anasema na ileta tena.
Tena.
Nikasema ndugu yangu Miraji, zote hali gani hiyo? Free header ile ya maana iliyopigwa ile.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu ameiua England kwa makusudi. Kwa sababu haiwezekani kwenda kutoa forward ukaingize mabeki, halafu mabeki unakwenda kuwaingiza ni wa kwenda kusimama kusubiri mpira uje tuokoe.
Ndio.
Unacheza na nani?
Bana mimi sasa leo bana naomba leo mimi ni msikilizaji nimsikilize Masatu. Yaani muda mwingi nimsikilize Masatu.
Mimi
Sababu bwana anaongea vitu yani kama maporomoko ya ulizungu wale.
Una jambo la kujifunza leo. Yafanya nini?
Anavyoshuka maji ya Masatu yani. Ushindi ushamlevi yani. Wewe anakuambia kiumbe cha Mungu cha maajabu. Wewe si mwanadamu wa kawaida.
naongea na Miraji, sizungumzi leo, sizungumzi mimi. Acha niliwaambia jana. Kuiva kwa maharage ni kurukaruka. Ukiweka kwenye sufuria yanakaa juu anajifahamu si hivi, lakini akishaanza hivi dakika chache unakuta kwa chini. Kwa hiyo tulieni, makocha bora duniani wanatoka Argentina. Makocha bora duniani wanatoka Argentina. 1966 uje usimame leo wewe kuja kututisha sisi. Makocha bora wanatoka Argentina, makocha bora wanatoka Spain. Libebe hilo. Hakuna mpira kwa kwenda ku defense wa kwenda hamia ndege. Ukipigwa umerudishwa ulikotoka. Mpira huu duniani hamna. Miliki mpira, wanyime watu mpira wasiuguse. Lakini nakupa starehe nyingine, ndugu yangu amesema amenionya nisifike huko kwanza, tufike mwisho kwanza.
Sawa.
Kagamba bana, sisi jana tumepoteza kama Uingereza, lakini mchezo tuliuangalia Chagamba.
Mnyonge.
Unajua Thomas Tuchel amekwenda na alianza na mfumo mzuri sana Chagamba. Timu ilikuwa na balance nzuri kwenye kuzuia na kwenye kushambulia. Alikuwa anatengeneza mashambulizi machache ambayo alikuwa na faida kuliko mashambulizi ambayo mengi Argentina alikuwa anashambulia Uingereza kwenye kipindi cha kwanza. Yalikuwa ni mashambulizi ambayo hayana tija. Yani ulikuwa ni mfano kama mchezo wa Spain na Ufaransa ulivyoanza. Ufaransa walikuwa wanashambulia lakini mashambulizi yao yakawa haendi kutoa majibu sahihi. Na hivyo hivyo ndio ilikuwa kwa Argentina. Lakini sasa baada ya kipindi cha pili kurudi, sijui alifikiria nini mwalimu wa England, na nafikiri ule mzimu wa mwalimu wa nchi nyingine kuja kuchukua ubingwa kwenye timu nyingine kama ulikuwa unamtafuna. Tayari una wachezaji ambao unaona kwenye eneo la kushambulia wamekufa. Watu hawatifu hawatii beki, wanatia viungo wazuiaji. Huwezi kutia beki, unapotia beki maana yake unaongeza utitiri wa watu kwenda kusoma sehemu moja, lakini ukitia viungo wazuiaji. Sio maana jana kocha Argentina kabla ya kuingiza mafuadi kwanza kaenda kubadilisha kumweka kiungo mchezeshaji, kwenda kujaribu kwenda kupusha, alafu akampa kazi moja Lionel Messi toka katikati, kwa sababu timu ya taifa England walikuwa wanafikiria mashambulizi mengi ya Argentina atatengeneza na Lionel Messi kupitia pasi ya kupenyeza. Mwalimu akamsogeza Lionel Messi pembeni, akafanya sababu, akaja kumsogeza mtu mwingine pale katikati. Yule mtu katikati kazi yake kusubiri mipira inatoka pembeni, yeye kuelekeza golini tu. Alafu pia kuna kitu kakifanya kikubwa sana kwa Argentina. Ameangalia England kwenye kona kama mbili hivi, akaona ni timu ambayo ina uvivu sana kwa ataki kona. Kona nyingi zilikuwa zinapita. Akabadilisha mfumo baada ya sasa kutaka kupigisha pasi akaenda kupiga cross. Cross tano ambazo timu ya taifa Argentina ilipiga jana. Cross nne zote wazini wao.
Mbili kipa kaenda kusave kwenye kipindi cha pili kama unakumbuka. Cross moja goli, cross moja ikaenda kwa off target. Kwa hiyo timu ya taifa England walikuwa wavivu sana kwenye kuataki mpira cross jana. Goalkeeper wao, lakini hata ukiangalia hata John Stones, mtu anakwenda anapiga kichwa anamwangalia, yani walikuwa hawaonyeshi kabisa kama wanafikiria uhatari wa Argentina kwenye kucheza mpira wa kichwa. Nafikiri kwangu mimi katika mambo ambayo Thomas Tuchel yamemcost ni kwenda kuongeza idadi ya watu kwenye eneo la kuzuia, wakati huwezi kuwakaba Argentina kwenye kubaki nyumbani. Lazima wakabe Argentina kwenye kuwauliza maswali. Ndio maana kipindi cha kwanza walikuwa wanauliza maswali na ndio unaona mechi ilikuwa na balance kwa upande wa England. Walikuwa wanakaba vizuri, lakini walikuwa tu wabaki na mpira. Akipata mpira unapiga pembeni katikati na Kane yupo kule kulia kuna mtu, lakini kipindi cha pili wamewacha Kane peke yake. Bellingham anadribble mpira hata pa kumpelekea mtu kule mtu akumpa hakuna. Watu wote baki wani, na ukicheza hivyo na timu ambayo ina wachezaji wa kuamua matokeo muda wote, obviously watakuadhibu. Kwa hiyo nafikiri tuko ndio ameenda kututoa sisi wa England, na nafikiri hiki ni soko lokwinyo. Wajerumani wenzako washakufa, yeye apeleke kombe Uingereza, akaenda akatubutulisha, leo tunatukanwa.
Usisahau ya kwamba tuko na benchi la ufundi la Coca-Cola, na leo nimeona maji yangu pendwa Dasani. Maji kutoka Coca-Cola. Miraji, uliwatabiria England ya kwamba watafika nusu fainali na ulisimamia msimamo wako mpaka wanafika nusu fainali. Jana wakaicheza nusu fainali yao, lakini kuna mtu jana ulimwambia hapa kwamba England wanacheza leo na Argentina. Shikilia roho yako kwa England. Jana Argentina anafungwa goli dakika 55, alafu goli linadumu kwa dakika 30, yani nusu saa nzima. Kimewakuta nini wale mabwana? Dakika 10 tu za mwisho wameachia mali 10 tu. Kilichomtokea Egypt ndo kile kile kilichomtokea na England jana.
Unajua Chagamba, mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi.
Ha?
Shanielewa?
Ndio.
Kuna baadhi ya vitu na muunga mkono Makawila.
Ndio.
Unajua Chagamba, Waingereza walivyoanza dakika ya kwanza mpaka dakika 45. Cha kwanza walicheza kwa heshima sana. Cha pili hawakukubali Messi apate ile mipira yake. Ushanielewa? Walienda kumzuia Messi kwenye mikimbio.
Hata alikuwa akiipata anapambaniwa sana.
Cha tatu Messi akipata mpira kianza tu ile spidi yake, wanahakikisha kabisa wanamalizana naye kwa umbali mkubwa sana.
Kule kule juu.
Unajua Chagamba, hatukatai Thomas Tuchel ni kocha ambaye mwenye sifa kubwa sana ya kukaba. Analiweza soka la kushambulia, analiweza vile vile soka la kukaba, la kuzuia.
La kuzuia. Ndio.
Heshima ya Uingereza ilipotea baada ya kupata goli mapema.
Yaani baada ya wao kupata goli
Kipindi cha pili mapema sana Uingereza walipata goli.
55 tu.
Dakika 55 baada ya kupata goli, Chagamba mfumo pale pale ulibadilika. Ushanielewa? Na mfumo baada ya kubadilika na Argentina waliona kabisa huu mfumo kwetu sisi utatubeba. Cha kwanza twende kuwaingiza watu ambao wanaweza kwenda kuamua matokeo kupitia huu mfumo wa Uingereza. Ukirudi nyuma mechi ya Mexico na Uingereza, si ndio? Uingereza baada ya kupata matokeo na kuona tumepungua, Chagamba kwenye kuzuia kwa Uingereza hawakuzuia kukaa ndani ya boksi lao.
Sawa sawa.
Walizuia kuanzia mstari wa kati kwa sababu walijua kabisa Mexico anakimbia sana. Tukienda kukaa ndani ya boksi letu, Chagamba hawa tutawarahisishia kazi.
Ndio.
Tukienda hii kazi kwenda kuifanya yenye pesi, tunakuja kustuka hapa tuna goli tatu tushafungwa.
Mapema.
Cha kufanya hawa tuwanyime kwenye mikimbio yao wakaanza kukabia juu.
Wasikimbie.
Sasa jifikirie Chagamba. Wewe unaona kabisa Argentina ukiacha jinsi wanavyocheza kwenye muunganiko wa timu. Tambua Argentina wana Messi.
Wana kiumbe kinaitwa Messi.
Ushasoma, na tunamtambua Messi sio mchezaji ambaye Chagamba anaweza Chagamba asikupe matokeo, si ndio? Kwa dakika labda unazozitaka wewe.
Ndio.
Messi anaweza akakupa matokeo kwa dakika zozote anazotaka yeye.
Ndio.
Alishafanya hivyo mbele ya Manchester United, alishafanya hivyo mbele ya Bayern Munich. Boateng anakuja kustuka ndani ya dakika 3 kasharuhusu goli 2 kwa Messi. Na ndani ya dakika 3 kashalala chini mara 2.
Yeye mwenyewe amepita pale pale. Yuko chini mara mbili.
Argentina baada ya kuona Uingereza wamekaa kwenye box lao, hawaturuhusu si kupita ndani, walichokifanya wao, tubadilishe. Messi, wewe hakikisha kwenye eneo lako la pembeni utoki.
Kaa pembeni sasa hivi.
Kaa pembeni, alafu sisi tutacheza kwenye mapana uwanja. Alafu wakina Enzo hawa wakiingia hapa ndani, ile mipira ambayo inadunda dunda, wakina Enzo wanaenda kufanya matokeo.
Ndio.
Pickford Chagamba kashafanya takriban save 5. Wewe Thomas Tuchel unasubiri nini kwenda kuifungua timu iende kukabia juu? Na unaona kabisa Argentina tayari wanamtumia Messi kwenye mipira ambayo ya mbali, maana yake aende kupiga cross. Messi anapiga cross fupi, anaenda kupiga cross ndefu, si ndio? Na ukija kuangalia kipindi Messi anapiga cross, unakuta wachezaji wa Uingereza, wachezaji 9 wapo ndani ya box.
9.
9. Ukiangalia lile goli ambalo anaenda kushinda Enzo. Chagamba, Enzo anaenda kupiga shuti, Pickford anaenda kulipa ngazi, si ndio? Pickford anaenda kuambia wachezaji wake, inakuwaje mtu anaenda kupiga shuti nje ya boksi? Ni eneo lenu la kukaba, mbona mnajazana hapa?
Sogeeni, anaongea nao kabisa.
Yaani mnaruhusu kweli mmekaa hapa lakini mnaruhusu mpira unafika huko.
Kupigwa kona, mchezaji yule yule anaenda kupiga tena shuti na maeneo yale yale.
Vile vile.
Jude anakaa chini hivi anatetemeka. Sijui unaelewa Chagamba? Jude kaba mchezo anaenda kwenye presi, anaenda kuongea kabisa, anasema tunaenda kucheza na timu ambayo hatuipendi wala tusipepese macho.
Haituvutii hata kuiangalia.
Haituvutii hata kuiangalia. Messi anaenda kumjibu swali hili Yaani wewe kama haijakuvutia Argentina, nitakuvutia mimi.
moja. Kama haijakuvutia Argentina.
Yaani si Argentina ikuvutii, basi mimi hapa utanikubali. Chagamba, ile ndio tofauti ya Messi na Ronaldo.
Tofauti ya Messi na Ronaldo.
Yaani Messi kama afungi, mbona atakuofa, mbona nje ya kufunga.
Ndio.
Maana yake yeye ataenda kukupa assist. Jana anaenda kupiga assist yake ya 12.
Assist ya 12.
Ya 12 kwenye michezo ya World Cup.
Na kwenye mechi 7 ambazo amezicheza Messi, kila mchezo amechangia kama sio goli ni assist. Shemeji, tumzungumze Messi kwa kifupi kabla sijakupa taarifa ya kwamba kombe la dunia hii hata akichukua nani kati ya Spain ama akichukua Argentina. Hapa. Naam.
Mara nyingi watu tumekuwa tukidauti kuhusu umri wa wachezaji kwamba huyu kweli ana miaka 20, ana 28. Huyu Messi na mimi na dauti. Ana 39 kweli?
Nani Messi?
Huyu yeye ana 39 kweli?
Kwamba inawezekana sasa
sio ana 25 namba 39.
Yaani kwamba huenda alipelekwa juu.
39 gani? Inaweza labda kaongeza miaka juu apandishe timu kubwa Barcelona yule. 39 vile.
Yaani 39 ucheze vile.
Sizungumzi Messi kufunga au sizungumzi Messi kutoa assist. Nazungumza Messi pale aliyokuwa nao, ule mchango wake aliokuwa nao, ni uwezo aliokuwa nao kwenye uwanja. Ule uwezo wa miaka 39 kwa Chagamba ule. Yaani una miaka 39 brain yako iende kaubadilishe mchezo wote. 39. Sijui Apimwe mifupa.
vile kwa umri ule. Akapimwe mifupa Messi. Miraji? Huyu mchezaji Thomas Muller, si unafahamu kama ni nani eh? Anasema hivi, sikujua Thomas alikuwa anafanya kitu gani uwanjani kwa sababu wewe unaongoza. Halafu unaamini kwamba timu unaocheza nao ndio timu ambayo ni hatari kwenye kushambulia. Unawakaribisha golini kwako, waje golini. Ndio kocha ambaye mlikuwa mnamwamini kwenda naye kuchukua kombe.
Chagamba, cha kwanza akamkosea heshima. Kamkosea heshima Tuchel. Unaelewa Tuchel katika michezo yote, umeona Chagamba ya World Cup kuanzia group stage, sio unanielewa, 32, 16, robo finali mpaka nusu finali. Mchezo mmoja tu Chagamba ndo karata zake akuzichanga vizuri.
Ambao ndo huu wa jana.
Huu wa jana. Sasa ukija kuangalia Chagamba mazingira kama haya alikutana nayo.
Ndio.
Lakini karata zake alizichanga vizuri. Ushanielewa? Ila jana ndo mimi na wewe tunatakiwa tujiulize. Kwa nini hakuzichanga vizuri? Kwa sababu Tuchel kitu ambacho alichokifanya na Mexico alishafanya akiwa na Chelsea mbele ya Man City.
Ndio.
Anapata goli la mapema, anaenda kukabia kuanzia mstari wa kati. Na anapomiliki mpira Chagamba anakuvizia kwenye counter attack ambazo akikupiga moja ina hatari. Si ndio Chagamba? Lakini tunajiuliza mimi na wewe jana. Chagamba, haiwezekani timu inahitaji kukaba, unaenda kuingiza mabeki bado uende kuingiza viungo wakabaji na anao wengi.
Ndio.
Ushaelewa? Unaenda kuacha unaenda kuacha mastreka ambao hawana sifa ya kukaba. Na ukija kuangalia tayari washachoka. Ndio walikuwa wanaongeza idadi kwenye boksi lao, wanaonekana watu wengi. Alafu watu walikopo pale wengi hawana sifa ya kukaba.
Ndio.
Chagamba, mimi nakwambia ukweli. Unapocheza na Argentina, ushaelewa?
Ndio.
Unapowapa mpira, si ndio? Wao wanapohitaji matokeo, labda umewatangulia. Chagamba, unatakiwa ukabe kama Cape Verde. Unajua kani Cape Verde tuliwasifu sana.
Kwa nini?
Cape Verde tuliwasifu, cha kwanza waliwaheshimu Argentina. Cha pili wameona kabisa Messi sio mchezaji ambaye unataka kumkaba kwa kumkamia. Messi nenda kamnyime mazingira yake ambayo yakupoa riziki. Maana yake unahakikisha Enzo kipindi ana mpira usifike kwa Messi.
Yaani
maana yake Enzo mkabie juu. Mac Allister akiwa na mpira hakikisha Mac Allister amwangalii Messi.
Kata ule mlija.
Kata ule mlija mkabie juu. Maana yake kakabie kwa umbali mrefu afu kakabe kwa heshima. Utaenda kupata matokeo mazuri kwa Argentina. Walichokifanya Uingereza, wao wameenda kuziba eneo ambalo mpira usifike. Umeona? Ile sehemu ambayo unaotengenezwa mpira ufike. Chagamba, hiyo ni hatari kubwa sana kwa Argentina na Messi akiwepo.
Yaani unazuia mpira usiingie golini.
Maana yake ile sehemu ambayo unazuia mpira usifike, wao ndo wanataka hivyo hivyo kwa sababu wana wachezaji wabunifu. Wana wachezaji wakina Martinez hapa juu hatari, wana wachezaji wakina Enzo mipira kufa hatari. Umeona? Alafu wana wachezaji wa kutengeneza mazingira kama kina Messi. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, mimi nimeshuhudia cross nyingi sana za hatari. Mimi najiuliza, kwani Messi ule mguu wake anapopiga cross una nini?
Kapiga mguu wa
kulia cross tatu. Ndio nimeshangaa jana, ndio nasema huyu mtu anataka achunguzwe.
Miraji unasema kwamba
yaani kipindi ile cross inakuja wachezaji wa Uingereza wanashindwa kuruka.
Amegandishwa
Yaani kama wamegandishwa hivi. Martinez anatoka nyuma, anampita Stone kabisa, unamuona yule anamvuka Stone.
katikati watu wawili.
Stone kaka Chagamba, unavyojua ugumu wa Stone wewe. Martinez anaenda kupiga free header. Yaani alafu Chagamba alivyokuwa mkatili.
Watu wameanza kushangilia kabla ya goli halijaingia.
Chagamba alivyokuwa mkatili, goli lipo karibu.
Ndio.
Yule mwamba kaenda kupiga kichwa kama ipo mbali.
Kapiga kichwa kama yaani mashabiki wa Argentina wameanza kusimama kabla mpira hujagusa kwenye nyavu.
Wanajua hii tayari.
Sasa wanamjua yule mtu na ile eneo na jinsi alivyomwacha, akajua shughuli imeisha. Watu wameanza kunyanyuka sababu alikuwa nyuma ya goli pale England. Washanyanyuka kabla kamba bado. Mimi nachukua maji na pola usoni rafiki yangu.
Sawa.
Nikasema sasa tunalikawa nilompa nalala kweli leo rafiki yangu.
Jana kwa kifupi ni kwamba mzee Masatu alikuwa anachagua ampigie nani muda gani, hatukulala mpaka asubuhi.
Mimi nilizima data. Mimi nilizima data.
Sawa.
Kwa sababu nilijua mzee wangu atanitumia matukio mengi sana ya Messi, na ni kweli ilikuwa hivyo. Umeona? Ataheshimu, umeona, kunipigia simu. Ila atatuma ujumbe wa sauti WhatsApp zitakuwa nyingi. Umeona? Na vibonzo vya Messi vitakuwa vingi. Kwa hiyo mimi dakika 90 pia pia na mimi data baba asubuhi nawasha.
Ukazima. Yeah!
Bwana. Nikaona nilichokitabiri ndio kile kile.
Ndio.
Lakini Chagamba, kitu ambacho alichokifanya Thomas Tuchel tunatakiwa tukiheshimu. Kwa hatua Uingereza, hatua za awali mpaka kufika nusu finali, si ndio? Alafu Uingereza unatakiwa Chagamba ukubali wamefungwa na timu ambayo ilikuwa bora, si ndio? Na mchezo wa jana Chagamba ndio mchezo pekee. Umeona? Kuanzia hatua ya robo finali mpaka nusu finali, mchezo umeisha, refa hajaonyeshwa kidole. Yaani Argentina jana akaenda kuonesha,
Tuzungumze kitu
Kama kajikosha.
mimi nikibebeka na bebeka, na mazingira ambayo wewe hutaki kunibeba mimi nabebeka.
Najibeba mwenyewe.
najibeba mwenyewe.
Najibeba mwenyewe. Chagamba ule mche aliopiga Enzo. Yaani Chagamba ukitaka kuwajua Argentina wana sumu. Angalia Enzo alivyoenda kushangilia. Yaani angalia Chagamba alivyoenda, alafu muangalie Messi. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Chagamba, acha Argentina wajifunze kwa Messi kupita mashule na masekondari ama vyuo. Chagamba Messi anaenda kushangilia, respect anaenda kumpa Enzo.
Mbona kapenda mshangilia mlaji
Yaani Chagamba unaweza kusema Messi kama ndo mchezaji anayekuja mdogo.
mdogo.
Yaani kama sio mchezaji mkubwa.
Ronaldo unaweza kukuta Bruno anapiga goli, yeye aendi na ajisogeza. Yaani Bruno anarudi ndio Ronaldo huyo, afu naye anageuka.
Kwenye press jana Lionel Messi anasema Argentina ina wachezaji wengi wakubwa na bora. Mpe CR7 Mike hiyo.
We
Aseme kuhusu Bruno Fernandes, thubutu. Wewe Enzo na Messi wapi na wapi? Kazi aliyofanya Messi kwenye mpira Enzo anafika na robo.
kweli. Afiki.
Lakini sasa unapompa mtu motivation hata kama yuko chini, ipo siku, yani Chagamba wewe unataka kama kuwa bora, lakini kuna siku pepo unakataa. Na iko kitu Messi huwa anakijua kwenye mpira. Lakini unapompa motivation mchezaji ambaye yuko chini yako, maana yake unatengeneza mazingira ya watu kujituma zaidi. Mraji amezungumza ushangi. Umeona mtu alivyokaa hapa anavyoongea, anazungumza na mashabiki wa Argentina. Anasema nyinyi mbona mna mashati? Kwanza siwasikia mna mashati.
Atakavua mashati.
Toka pale kama ushakuona kimepigwa kioo kuna mtu ana shati, nikwambia kuna jukwaa la watu kama 40,000 Chagamba au 20,000. Lile kwanza nguo usiku kuvaa. Wale hauna akavua nguo wote. Akavuta yule mkamikato wa Kiingereza rafiki yangu lishingo kama katapila. Akawa anaemea hapa rafiki yangu akasema basi.
Miraji maliza, mzee Masatu ana shida ya kuzungumza.
Chagamba usijisaulishe. Scaloni kocha wa Argentina ndio kocha pekee kwenye taifa la Argentina anawapeleka fainali mara mbili mfululizo.
Argentina. Ndio. Mfululizo.
Sijui unanielewa?
Rekodi nyingine hiyo.
Hiyo rekodi nyingine. Unanielewa Chagamba?
Ndio.
Kawapeleka fainali kwenye bara lingine na kawapeleka fainali kwenye bara lake la Amerika. Ushanisoma? Na bara lile lile la Amerika ndio ugomvi wa Uingereza na Argentina ulianza pale. Na pale ndio ugomvi umezidi. Ndio maana Messi akamwambia aje, kama mmeichukia Argentina basi mtanipenda mimi.
Sawa.
Alafu utambue Chagamba, Messi ni kiumbe ambaye anatakiwa achunguzwe kwa ukubwa sana, kwa sababu unajua Messi hachezi soka la ushindani eh?
Kwa nini azungumze? Ndio.
Wewe Chagamba, hebu nitajie mchezaji gani anacheza soka la ushindani kwa kiwango chake sasa hivi unafananisha na Messi?
Hayupo Miraji, hayupo.
Kwa nini asichunguzwe?
Achunguzwe na nini?
Chagamba, ukimwona Messi unaweza kusema anacheza Uingereza au anacheza Spain.
Kutoka Marekani rafiki.
Yaani kwenye ligi kubwa.
Wamarekani unajua timu hazishuki daraja eh?
Yaani wanacheza mle mle tu.
Unajua?
Wanacheza ligi inaendelea tena.
Unaelewa? Ligi inaendelea tena.
Ndio.
Timu hazishuki daraja.
Ndio.
Messi hachezi soka la ushindani. Ndio maana Argentina wanakuambia aje, sisi tunataka tusikie Ronaldo kastaafu.
Ndio huu tulimfikirie.
Na huyu tumfikirie. Lakini Scaloni kamuomba Messi, tukifanikiwa kuchukua World Cup ya Argentina, si ndio? Twende tukapambane kwa mara ya tatu.
Shemeji, leo siku yako bwana shemeji. Ah, hii hapa Mike. Mimi hata sina mengi ya kuzungumza ila zungumza.
Miraji kanifurahisha sana siku ya leo. Miraji kanifurahisha. Lile goli lilichukua sekunde 10 ile goli la pili kupatikana. Kwa sababu baada ya mpira kutengenezwa, Messi mara kwanza imekwenda kupigwa, imekwenda kugonga mwamba. Pile pia. Wakati unarudi umekwenda pembeni, Messi akaukimbilia mpira kaenda kugeuka na mguu. Kutoka kugeuka mguu karudi, Messi karudishwa. Kurudi kaja kuingia, kaingia kwenye kona ya mwisho ya mstari, kaipiga na kulia.
Ndio.
Kile kitu kwanza nimeanza kusikia mimi kwenye TV upepo kabla mtu hajaufikia mpira.
Sio mchezo.
Kwamba ulianza kusikia mapema
Unaweza kusikia afu mwanaume anakwenda kuambia baada ya kupiga mbona sisikii kelele? Anaangalia jukwani anauliza, mbona sisikii?
Asikii kelele.
Sisikii kelele. Kwa hiyo Argentina wako vizuri, wako kwenye sayari nzuri ya kulibeba soka la dunia.
Amerika pia.
Amerika Kusini pia, kwa sababu ndio yeye aliyebaki, ndio aliyebaki.
Ndio,
Kwa hiyo tunakwenda kuangalia mabara mawili sasa, Ulaya na Amerika tena kwenda kuangalia.
ndio,
Lakini kikubwa starehe ipo.
Nilichogundua Chagamba, katika timu zote zinazoshiriki World Cup, zilizoshiriki World Cup msimu huu, Argentina anapeleka watu ambao ndani yake wana sifa wanajeshi.
ndio. Wapambanaji.
Wanawapa ile kitu kinaitwa unasema ule uzalendo. Yaani inaonekana moja ya sifa ambazo unazofanya uitwe kwa timu ya taifa ya Argentina ni uzalendo. Umemwona mtoto wa Diego Simeone?
Ndio.
Mpira juu juu. Ni wa kawaida sana.
Ila uzalendo.
Umeona alivyokuwa anacheza ule uzalendo ule? Yaani unamuona kabisa kama huyu yani kaja zaidi ya mpira. Kwa hiyo mnafikiri kwenye vitu ambavyo Argentina vinawasaidia sana kwenye timu yao ni uzalendo Chagamba. Yaani uzalendo na wachezaji ndani, lakini mashabiki wanakuwa jukwani.
Cha kwanza uzalendo.
Wewe hebu nikumbushe tukio moja la kocha wa Argentina kushangilia. Yule anashangilia kombe tu.
Tukio hata moja.
Scaloni anashangilia kombe. Goli kanywa maji. Yaani kashangilia sana kanywa maji. Anachukua maji anakaa pembeni.
Basi.
Ashangilii yule. Goli likifungwa avurugwi. Sio anafungwa, yani lazima avutwe, anameza mate. Akishameza mate anakaa kwenye benchi, ananyuka msaidizi. Kuna mtu mmoja mangu ana mwili tawi mnene. Akinyanyuka mtu ana kitabu chake kidogo dogo. Basi dakika 5 nyingi. Sababu zao jua anafanyaje Argentina afuatilia, anafanya moja na dakika 10 anafanya tatu. Sasa kufanya zile tatu zile ndio kama kipindi kile ukiona ikafanya mtego huo. Wakishangaa wale watatu wale ndio utalaumu wewe Mwafrika wewe mweupe, utakufa tu.
Mimi naomba niseme kitu kimoja. Kuna tetesi zinasema kwamba watu wanaoingia wanaofunga magoli ya Argentina wanaitwa nje kwanza, kuna maji yanakunywa ya blue afu ndo wanaingia kufunga. Kabla hatujaenda huko, Coca-Cola imekuletea challenge inaitwa Coca-Cola Hisi Yote Challenge. Hii ni challenge ambayo inakuwezesha kujishindia TV, vifurushi kamili vya DStv na vocha za ununuzi wa pesa taslimu 200,000 kila wiki pamoja na pesa taslimu mwishoni mwa kampeni. Unachotakiwa kufanya ili kushiriki, unatakiwa kurekodi hisia yako, mfano shangwe, furaha, huzuni, na ukiwa na chupa ya Coca-Cola yenye nembo ya FIFA. Miraji waonyeshe nembo ya FIFA ilipo hapo.
Awe
Nembo ya FIFA ilipo. Kwa hiyo unatakiwa urekodi hisia yako yote iwe ya shangwe, furaha, ukiwa na Coca-Cola yenye nembo ya FIFA.
nyama hapa.
Baada ya hapo, mzee Matatu kajirekodi kumbe.
Jana kajirekodi. Jana kajirekodi.
Mbona sijaiona?
Muulize kajirekodi na katuma.
Basi unachotaka kufanya baada ya kurekodi, post kwenye Instagram, TikTok ama Facebook. Utatumia hashtag FIFA World Cup ama hashtag Coca-Cola ama hashtag All of the Fields na uwatagi Coca-Cola Tanzania. Zawadi ni pamoja na TV, vifurushi kamili vya DStv na vocha za ununuzi, pesa taslimu 200,000 kila wiki pamoja na pesa taslimu mwishoni mwa kampeni. Turudi kwa alichokizungumza kocha ambaye tumemlaumu watu wengi. Amezungumza hivi Thomas. Ni kweli najilaumu na ninabeba majukumu ya kile ambacho nilikifanya kama sabu. Lakini jambo ambalo natakiwa niliseme ni kwamba niliona Argentina wana washambuliaji wanne. Wameweka washambuliaji wanne pale mbele. Kwa hiyo mimi nikaamua kuweka mabeki watano ili kuzuia mstari wa mwisho, kwa sababu walikuwa wakiwashambulia sana wale mabeki wa England.
Umeona sasa
Nikasahau ya kwamba alisema timu ilijisahau ikaziba mstari wa mwisho, ikasahau kuziba mstari wa pili ambako ndiko magoli yanakopikwa. Sumeelewa Miraji? Kwa hiyo anakubali kabisa kwamba ni kweli aliiua timu kwa kufanya sabu, lakini timu yake ilijisahau kuua mstari wa pili, ikaua mstari wa mwisho. Wakati anawakumbusha wachezaji wazibe mstari wa pili, wao wote wanarudi nyuma. Hakuambia warudi nyuma, ila aliwaambia mstari wa pili ambako ndiko panakopikwa magoli zibeni hapa. Akiwaambia hivyo wanajijaza wote nyuma. Kosa la wachezaji ama la kocha?
La kocha.
La kocha bado.
La kocha. Unajua Chagamba, unapoweka mifumo yako, jamani, muda huu tucheze hivi, muda huu tucheze hivi. Chagamba, unatakiwa uwe hiyo mifumo iendane na hao wachezaji.
Au uliowaweka ndani.
Sio unanielewa? Sasa Chagamba, beki wa kati unaenda kumwambia akacheze namba
Ndio.
kabe mstari wa pili.
8. Umeona? Alafu ukija kuangalia unamwambia bwana sisi tunatakiwa tukabe ndani ya dakika 20. Wewe Chagamba ukabaji wake utakuwaje? Lazima arudi nyuma zaidi. Hiko ndo kitu Ferguson alienda kustafu mpira mbele ya huyu huyu Messi huyu.
Huyu
Huyu huyu Messi Ferguson akaanza kutetemeka.
akameza begi.
Sasa anamwambia Rio Ferdinand na Nemanja Vidic kisogeni mbele, mimi sioni. Anamwambia mbele hapo, mbele unaendaje kuna Messi?
Mbele kuna Messi.
Kila tukienda Messi anaturudisha nyuma. Unaendaje hivyo wewe Van der Sar, unaona adhabu tunaopata sisi huku.
Ndio.
Ushanaelewa? Kwa sababu Ferguson hakuwa na watu sahihi wa kwenda kuwasaidia wakina Rio Ferdinand kuanza kukaba juu yao. Yaani wachezaji ambao wenye sifa. Na wachezaji hao ukiangalia Thomas Tuchel alikuwa nao.
Ndio.
Ushanaelewa?
Ndio.
Hatua mwisho anaenda kuweka mabeki wengi, alafu anaenda kuweka mastreka. Timu lazima igawanyike.
Unaigawa.
Lazima uigawe. Wewe unajua Chagamba kwa nini sisi tunawasifu Spain kwenye kukaba?
Ndio.
Spain wanaweka watu kama kina Rodri wenye sifa sahihi ya kukaba.
Hapa hapa katikati.
Wanaweka kina Fabiani wenye sifa sahihi ya kukaba. Umeona? Kwa nini siku zile bwana mdogo Pedri ya kucheza?
Ndio.
Kwa nini Gavi ya kucheza?
Ndio.
Unajua kwa sababu gani? Ni viungo wazuri lakini hawana sahihi, hawana sifa sahihi pale tunapohitaji kukaba kweli.
Tutembee.
Tutembee. Ndio maana baada ya kuona wanacheza na Wafaransa, wanachezaji ambao wanyumbulifu na wana sifa ya kuamua mechi kwa uwezo wao binafsi, wameenda kuwaweka wachezaji wenye sifa sahihi ya kukaba. Sasa wale wachezaji sisi tumewaona mechi na Mexico. Ndio maana alifanikiwa. Tena akifanikiwa akiwa pungufu. Hivyo Chagamba mechi ya jana wangekula umeme dakika 60.
Wale wangekufa kuchuma tano.
Wewe unavyofikiri wangefika dakika 80 wewe?
Hapana.
Wangefika dakika 80?
Isingefika.
Isingefika. Kwa hiyo Thomas Tuchel yeye anajitetea, umeona, kwa maagizo aliyotoa kwa wachezaji wake. Lakini yale maagizo yaani hajaendana
na watu
aliowaweka pale. Kwa hiyo anastahili lawama tu.
Kwa leo, kwa sababu mzee Masatu alitabiri mechi 13, 12 zikafa, moja imetiki. Itakuwa ni vibaya tukimpigia makofi.
Kwanza mimi mzee Masatu nampongeza, anastahili kufurahi. Unajua Miraji kila siku anazungumzaga jambo moja kubwa sana la furaha ya mtu inapimwa na uwezo wa kile kitu ambacho kakipata kwa nafsi yake. Wewe unaweza kupata kile, unaona sisi tumepata vitu vingi vikubwa, lakini umeona furaha Masatu leo. Sisi tumepata mara ngapi?
Alafu mzee Masatu amekuwa mjanja
Mara moja tu tofauti zako tunaziona.
Ndio.
Hasa kwa hiyo tukapatia mara 10. Maana Masatu anatufundisha jinsi ya kushangilia tunapopatia. Na mimi namsubiri kesho.
Kesho. Unamsubiri kesho kwenye nini?
Kesho ndio tunazungumza mchezo wa finali.
Ndio, na mshindi wa tatu.
Kwa sababu ule mchezo wa mshindi wa tatu ni kama kaburi iliyokuwa chini ya bahari tu.
Maana yake inakuwa.
Yaani ukachukue kreni ndio kufuata mwili. Kreni uende Nungwi, ukodi kreni ndio ukachukue mwili kwa chini ya bahari.
Haiwezekani.
Sasa mzee namsubiri kesho. Leo mimi nimekubali. Na nimeanza kuvuka nguo sio saa hizi. Usiku wa jana ulikuwa mzito ndugu yangu.
Niliona jana.
Yaani bora angekuwa watu ndani.
Ila
kumbe ni jambo ninavyolizungumza hapa ona liona kama ni kama dogo. Dunia unajua inazungumza Chagamba, watu kutoka Houston, kina Brother Anthony, kina mwanangu nani Abu kutoka Mikocheni sasa hivi kwa London. Oya. Message zilikuwa nyingi, yani Masatu jana ndio alikuwa superstar.
Jana mimi nimepigiwa na simu 12 baada ya mchezo. Wote wanasema ya kwamba kesho mimi nina zawadi. Mzee Masatu ndio huyu muone. Sio mnasema mna zawadi zake, alafu mnaishia kwenye maneno. Kitu
Kuna jambo nataka niliongeze. Jana baada ya Argentina kupata goli la pili.
Ndio.
Sister yangu Mama Joshua, United States of America.
Ndio. Ndio.
Yule ni Mwargentina.
Ndio.
Alishangilia Marekani kwa sababu sehemu ambayo anaishi.
Anaishi, ndio.
Lakini chama lake ni Argentina.
Ndio.
Akaniambia hivi mara moja. Yaani hakuna kitu ambacho nachokitamani, si ndio? Kama kipindi chenu cha kesho na mzee Masatu akipata muda wa kutosha. Kwa sababu yale mabaya yake yote ya muda mrefu yameenda kufutika kwa matokeo ya mechi Na sister yangu namkumbusha ulichokiongea ni kweli.
moja tu.
Kwa tabu tunaopata leo, mimi jana nilizima data. Alafu namkumbusha mzee Masatu. Chagamba, sisi hatukwenda Uingereza kwa sababu ya ubora wa Uingereza au kumbeza Argentina. Sisi tumekwenda Uingereza kumkepea mzee Masatu.
Sisi tulikuwa tunakataa wewe shemeji, kwa sababu kabla ya hapo kila unachotabiri kinaenda kinyume.
Na kutolea mfano mdogo. Mashindano yalivyoanza, mimi nilijua Makawila chama lake Argentina.
Ndio. Ndio.
Ushanielewa? Nimekuja kujua Makawila chama lake sio Argentina, Morocco hatua ya robo finali kwenda nusu finali.
Ndio.
Ushanielewa? Na timu zake zingine kutoka moyoni hazikupata nafasi ya kushiriki kombe.
Ndio.
Ndio. Lakini Makawila ni team Messi, si ndio? Na alionyesha kama yeye team Messi, umeona, na alikuwa kabezi sana kwa Argentina. Lakini alikataa Argentina, nilimuelewa kumkimbia mzee Masatu. Kwa hiyo Masatu asijisifu sana. Sisi tunamkimbia yeye. Na kesho tutapoendelea kuchambua mchezo wa finali, yaani ategemee sisi tunamkimbia tena.
Ndio. Mimi pia atakuwa vile vile, atakachokitaja mimi kinyume chake.
Chagamba, mimi siwezi kumwamini mtu muongo hata kama akiongea ukweli. Yaani mimi Masatu kwa sababu kapotea sehemu nyingi. Mimi hata hiyo finali mimi simwamini.
Jana shida yako nilisikiza mimi nachoongea, lakini nilikuwa ninanena kwenye moyo. Wewe hujanielewa tu.
Au ulizungumza mbona?
Kwa sababu jana ile Madam Lesa ananipigia simu kutoka Mikocheni, naambia wewe Makawila, Wewe umekuja hapa mwanafamilia yote imevaa Argentina. Imekuwaje tena leo unazungumzia habari ya Argentina kufunga? Jamani, shida sisi tunazungumzia mdomoni, lakini moyoni tunajua Argentina bora, wanachaji wazuri na mzani wao na England Argentina ni kubwa sana. Shida ni kile kiungo kisichokuwa na nywele kwenye timu yetu mnachokuona pale pembeni kinakaa.
Mzee Masatu huyo.
Mimi sitataja jina. Kila kikizungumza Ah, mimi sitataja jina.
Asiyekuwa na nywele hapa naye. Shemeji, hebu zungumza kwanza, wanakuonea.
Mimi wananionea kwa sababu gani? Unajua hawa wadogo zangu wananipenda sana.
Sawa.
Lakini mimi nilitembea na timu tatu. Timu tatu zote nilitembea nayo, mbili zimekwenda, moja nimekwenda kufa kwenye robo finali Morocco.
Sawa.
Lakini nilizozibeba zote ndio zinakwenda kucheza finali.
Senegal ulimbeba.
Nani?
Ghana ukambeba.
Wale achana nao wale. Wale achana nao. Tunazungumza wale wakubwa. Sikiliza, tukiwa tuko nyumbani, tulizibeba karibu timu zetu za nyumbani. Karibu zote tulizibeba za nyumbani. Lakini kwa wale walioshika bendera, mimi nilikuambia nilikuwa Spain, nilikuwa na Argentina. Spain nimekuja kumkataa juzi kwa sababu ya kuona ubora wa Ufaransa ulivyo, ukanishawishi kwamba nitapotea. Unanielewa? Lakini bahati nzuri kwa sababu nilitoka mapema na Spain, nimekwenda kumwacha mechi moja, lakini yuko finali. Huyu niliombeba kuanzia mwanzo na yeye anakwenda finali. Sasa nawaambia hivi, tusubiri tusimalize maneno na kwenda kupiga msumari wa inchi 6 kesho.
Kesho. Shemeji anasema anaenda kupiga msumari wa inchi 6. Kumbuka ilikuwa ni benchi ya ufundi tukiwa tunawezeshwa na kampuni bora kabisa ya Coca-Cola. Wanakupatia Coca-Cola yenyewe, wanakupatia maji ya Dasani, maji yangu pendwa. Lakini usisahau ya kwamba huu ulikuwa uchambuzi wa moto. Coca ni ya baridi, najua kitakachoanza kumalizika hapa kitakuwa ni kinywaji cheusi, kitakuja cheupe. Refa, naomba umalize zako.